Right, so tuko hapa na mwalimu atatuambia jina lake na atatuambia pia ujumbe alionao kwa ajili ya wahitimu wa darasa la saba ambao leo walikuwa na siku ya maombi. Karibu sana.
Naam, kwa jina naitwa Mwalimu Ambakisi Mwambene. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza hapa shuleni Heritage. Nipende kusema tu machache kwamba nawapongeza wanafunzi kwa uvumilivu wao tangu walivyoanza, wengine nasari, wengine darasa la kwanza, wengine walianzia madarasa ya katikati, lakini wote wameweza kufika mwisho, yani wanaelekea kufika mwisho. Kwa hiyo mimi nawapongeza na sio swala dogo ambalo wamelifanya. Nachoomba tu ni kwamba waendelee kuwa watulivu na kujisomea zaidi na hatimaye waweze kufanya mitihani na kufaulu vizuri. Tuna asilimia zote kwamba watafanya vizuri na watafaulu mitihani yao, kwa sababu watoto wenyewe ni watulivu, wanapenda kusoma, wamefanya baadhi ya mitihani kadha wa kadha na wameonyesha kwamba wana uwezo. Kwa hiyo tunategemea kwenye mtihani wa taifa watafanya vizuri sana.
Okay, so what's your comment on your subject, especially English?
My comment is just that, of course, the children are prepared very well and they are going to perform by flying colors. With the English language, there is Teacher Masawe who is teaching them. He's a good teacher. And of course, throughout different exams which they have been doing, they have shown that they are capable of performing. And what I'm just waiting for is just all A's in English language.
Wow.
That is all.
That's very beautiful.
Yes.
All right. Congratulations.
Thank you.